At this time. Ile kitu tutafanya, Your Excellency, utakuja utaniuliza kama governor. Wewe governor, nilikutetea ukapata kiti. Ulikuja ukaniaibisha ama ulifikisha ajenda yangu kama governor? Na niwaulize hawa wenye wanatafuta viti, ongeeni ukweli mchana. Your Excellency, saa hizi tukiongea, na ningekuomba hata wewe uingilie. Kuna viongozi hapa wanaenda mpaka kwa EACC kuambia EACC, nendeni mchokore huyo governor, tuone ile mambo iko. Wanaenda mpaka kupeleka vitu za uongo ndio tukuje tuchokorwe. We are saying, Your Excellency, let us be truthful, let us be fair, let us be honest. The deciders of how this thing will look like in 2027 are these people. Hapa nyinyi mnajua ya kwamba, na nataka nimshukuru Mashua kwa vile wewe ni mwanafunzi mzuri. Naona umesoma mzuri. Your Excellency, I'm the one who has introduced in this county for the first time ever that every child takes porridge in the morning, vitamin rich with sukari every morning. Anajua hivyo. In every ECD center nowadays, Mashua umekopi mzuri. Kwa vile mimi ndio nimeintroduce kwenye hii county, Your Excellency, that 3 days a week, every child, mtoto wa maskini, mtoto wa single mother, wote wanakula mayai siku 3 per week. Boiled, Your Excellency. I am the one who has introduced, Your Excellency, for the first time in this county, that every child now, not tomorrow, anakunywa maziwa every Thursday. So hiyo yenye Mashua umesema tuongeze ile mchele na nini ni mzuri. Tumeshaanza safari and that is the way we are going to go. Your Excellency, I don't want to add anything. Hizi kazi za hizi barabara tu, ile kitu nitakuomba. I'm the chairman of in the Council of Governors of Roads. Na kuna ombi tulileta mbeleni. Your Excellency, tunashukuru vile mlisema juzi wakati mmekutana na rais. Tuna ombi moja ya kwamba kuna ya kwanza ile pesa inaitwa Road Maintenance Levy Fund. Ningefanya a special appeal to you. Utusaidie kama serikali za county. Hapa saizi mimi niko na daraja kubwa. Niko na moja hapa inapita mahali kunaitwa Membley, a big one. Imefungia watu more than 50,000. Imeenda kabisa. Children are not going to schools on both sides and they can't go. Hapo Membley, Your Excellency. Hata huko Thika mahali mheshimiwa anasema anataka kiti ya governor. Huko kwake, Your Excellency, kuna daraja kubwa inaitwa Ndonyo Sabuk ambayo imetembea. Hayo ndio mambo yenye angekuwa anazungumzia. Your Excellency, hapa because nasema hivyo kwa vile yeye ni mjumbe wa Thika, angekuwa anaongea mambo ya Thika. Your Excellency, hapa, Your Excellency, hizi daraja ndogo ndogo kwenye hii kaunti yetu, we have 27 bridges ambayo yote imesafishwa na maji, Your Excellency. Kwa hivyo ningependa nikuulize, ile RMLF turudishie hiyo pesa, Your Excellency, kama serikali za kaunti tutengeneze hizi barabara. Na ya mwisho, wakati mnakutana na rais wetu leo, tafadhali muulize kwa heshima ya kwamba vile mlifanya juzi, sisi tumeshika hivi na tunasema ni vizuri. Tafadhali declare a national disaster of these floods and then mtuachilie some bit of money, ile emergency fund iongezeke, ndio sisi tuweze kuungana na hao viongozi wa administration yako, alafu tumalize hii kazi. The closest person, Your Excellency, who can reach to the last bridge in the last village is the county government, tukifanya kazi na hao. And then mtusaidie hiyo, sisi tutafanya kazi. Otherwise, Your Excellency, mimi nataka nikupe assurance yangu kama governor in broad daylight that as long as you are sitting on that seat, usifikishiwe fitina na mtu yeyote. I have a mouth to speak for myself. Tunanyamazanga kwa vile tunapenda amani. Na mimi ni mzee, nimekaa kwa hiyo mambo ya uongozi kwa muda sasa, sina haja ya kupiga kelele, niko na haja na kusaidiana hawa watu wetu wa Kiambu. But you have my assurance that as long as you sit on that position, you have my 100% support and my people hawa wa Kiambu. Tutakushikilia mpaka tuende kule mbele. And we have no doubt hata hiyo 2027 tutasimama imara. Na wewe unajua vile safari ilikuwa hapo mbeleni. Wakati ulipewa hiyo kiti, kuna watu walileta taswishi kusema hivi hivi hivi. Now people can see and they can prove that you are what the president saw when he gave you the job. Some people could not have seen that you have what it takes to lead. Now you have proved that you have. Hata hiyo 2027, God willing, sisi tutasimama nyuma yako na tutembee pamoja. Hatutaki kusema mengi kwa vile unajua hii viti wengine wanakaa. Tulikuwa na wewe kule kwa bunge wakati when your own brother was governor and he got sick and I was with you wakati ulipigana juu chini kuokoa maisha yake, lakini Mungu alimchukua akiwa anakalia kiti ya governor. Ndio nataka niwaambie viongozi wengine, wakati hii mambo ya kujipiga kifua.
Ya kusema mambo mingi, wachana naye. Ile kazi Mungu amekupatia shughulikia saa hiyo. Kwa vile hata hujui kama hiyo unasema utaona. You don't even know kama itakuwa wakati huo, Your Excellency. So ndio nimesema sisi watu wa Kiambu tunataka amani, tunataka kuendelea na tunataka mambo ikuwe sawa sawa. So Your Excellency, I want to welcome you. Tafadhali kuja. Mimi sina maneno na najua Mungu atujalie tutatembea vizuri. Asante sana, Your Excellency. Thank you.
Thank you. Tafadhali tuketi. Reverend Dr. Waweru, our preacher for the day, Reverend Gitau, and the clergy, Governor wetu wa Kiambu, our senator, our women rep, the local member of parliament, Mheshimiwa Mashua, and the other members of the National Assembly, our members of the County Assembly, people of Ting'ang'a and Christians, God is good and all the time. Tusalimieni kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Hii Kiambu yetu saa ingine temperatures zinaenda juu sana. And Reverend Dr. Waweru, I want to thank you for hosting us here for this morning service. Tumefurahia sana. And the preacher for the day, you are spot on, that it is more blessed to give than to receive. And that is the spirit of why we are here. Sisi tumekuja kuabudu Mwenyezi Mungu na kujenga kanisa la Bwana. And that should be the agenda for the day. Hii mambo ingine mingi mtapata nafasi kwa kiwanja. It is good we honor the altar and the Church of Christ so that we stick to the agenda of the day. Na mimi nimekuja hapa, huyu Mheshimiwa Mashua alinisukuma sana akitaka nifike hapa. And I'm very happy to be here because I'm not a stranger here. This Ting'ang'a area is an area that I know. In the year 1993, 1994, 95, and 96, I worked here. And this area was at Kiambaa. I was a district officer then in Banana. And we had Ndumberi location with three sub-locations, Ndumberi sub-location, Ting'ang'a sub-location, and Riabai. I have visited this area. The late chief of this area, King'ora, was my very good friend, and it's an area that I know. So saa ile nimefika nikakuta ile maendeleo imefanyika hapa, nimeshukuru sana. I was very happy. Kwa hivyo mimi nikiwa hapa niko nyumbani. And I understand this Kiambu well. I spent 5 years here. There is nothing I don't know. So mimi ninasikiza tu, lakini mimi najua. Na niko na marafiki wengi sana katika eneo hili who are not in leadership. Napiga simu, ehe, inaendelea namna gani? Mimi nachukua area, ninajua. I know many things. I have kept many good friends. And Reverend, one of the lessons I learned in Kiambu, and those are lessons that have served me well, is that in Kiambu, a deal is a deal. Mkikubaliana kitu na mtu lazima mfanye nini? That's I learned here. And it has served me well. Mimi nikikwambia tutaonana Jumatatu saa 2, nitakuwa hapo. Nikikwambia nitakuja Kufanyia hii nitafanya, kama siwezi nitakwambia hiyo unauliza haiwezekani. Those are lessons I learned here. Kuwa nakaa hapa na mzee Karume and his wife the late Wariara wa hapa Mugumo Nyakenywa. Kuwa nakaa hapa na mzee Karugu, mzee George walikuwa na shamba.